Tunaweza kusema kwamba michuano ya Kombe la Dunia 2022 ambayo ilifanyika nchini Qatar ndiyo michuano ambayo wewe kama Nazareti watu walikutambua hasa wa Tanzania kwenye tasnia hii ya utangazaji wa mpira. Mimi nilihitaji kufahamu kwanza, wewe kwa mara ya kwanza unapokea ile taarifa kwamba wewe ndio utakayekuwa mtangazaji wa mechi hizo, ulijisikiaje pengine?
Actually ilikuwa ngumu kwa sababu mimi hii michuano nimeitangaza accidentally. Sikuwa na kwenye list ya waliotakiwa kutangaza World Cup. Nasema accidentally kwa sababu mimi sikuwa mtangazaji wa mpira, nilikuwa mchambuzi na nilikuwa nafanya kazi zangu za uchambuzi. So it happened, na kuna baadhi ya watu ambao nitawashukuru sana, kama utaniruhusu nitawamention wachache. Kuna mtu mmoja anaitwa Enoch Bwigane, alikuwa ni head of department TBC wa michezo kabla hajaondoka. Kuna mtu mmoja anaitwa Oscar Urasa, kuna mtu anaitwa Bi Aisha Dach, alikuwa mkurugenzi wa huduma za radio, sasa hivi ndo mkurugenzi mkuu wa TSN, magazeti ya serikali.
Ndio.
Lakini pia kuna mtu mwingine anaitwa Evans Muhando, mkuu wa dawati la michezo sasa hivi.
Ndio.
Lakini kipekee kabisa mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania Dr. Ayubu Rioba Chacha. Nitawashukuru sana hawa watu kwa sababu meeting waliokaa in a decisive moment kwamba washampanga, kuna mtu ambaye alikuwa anataka kufanya zile match siku moja kabla ya match. Nakumbuka ilikuwa Jumamosi, michuano ilikuwa inaanza Jumapili kwenye kumbukumbu zangu. Siku hiyo nilikuwa zangu maskani nimelala saa karibu saa 8 usiku nadhani. Wao walikuwa kwenye vikao vyao huko, sijui ilikuwaje. Nikapigiwa simu na Oscar Urasa saa 8 usiku akiniambia, "Dogo, jiandae unatangaza mechi ya ufunguzi." Nikamwambia mimi sikuwahi kutangaza mpira, itakuwa. Niambia jiandae unatangaza TV. TV tena sikuwahi kufanya before, so it was my first time. Na though siwezi kusema kwamba nilikuwa si dream hicho kitu. Always I was dreaming to commentate, to be a commentator is always, lakini opportunity ikawa haijafika, na kama haikufika opportunity, you have to stay humble, ukisubiri siku pengine ikifika, insha Allah utafanya kile ambacho kinapasika kuweza kufanya. So ilikuwa ni opportunity nzuri, alhamdulillah. Nilivyofanya mara ya mwanzo watu wakapenda, na ikawa ndio mwanzo pia wa kuendelea kufanya.
Yes, na mimi ni mmoja wa watu ambao walivutiwa sana na watangazaji wako hasa kwenye mechi ya Argentina dhidi ya Uholanzi. Ilikuwa ni mechi tough na ulitangaza vizuri sana. Lakini tukianzia kwenye mechi ya kwanza kabisa, pengine ulitumia muda gani kujiandaa kufanya maandalizi kutoka ulipopewa taarifa mpaka kufika kwenye muda wa kuanza kutangaza hiyo mechi ya kwanza?
Alhamdulillah, kwa sababu wajua mie sina mpira ni that I could say ni hobby, ni kazi, ni maisha, ni starehe. So kwangu mpira ni kila kitu, whether nipo kwenye match, sipo kwenye match, always huwa nafuatilia details, a lot of details. Lakini sikutaka hata nilimpigia tu bi mkubwa, kamwambia wameniambia hivi na hivi na hivi, pigia muda huo huo saa 8. Akaniambia, "Pumzika tu, utafanya, always you are doing the best, so all the best. Mimi nitakuombea dua, alafu wewe utaenda utafanya vizuri." Baada ya yeye kusema hivyo nikalala, nikasubiri. Nimeamka saa 2 nikaenda nikafanya shughuli zangu zinazonipasa kufanya asubuhi. Baada ya hapo nilikuwa maeneo ya Tazara, pale ofisi makao makuu. Nikakaa kidogo kama dakika 40 nilikuwa namsubiria mtu. Baadaye nikatoka nikaja upande wa Mikocheni nikaendelea na shughuli zangu. Imefika muda wa mechi nikaingia, lakini siwezi kuretrieve kwamba nilitumia muda gani kujiandaa, cause sikufanya maandalizi yoyote. Everything was surprise na sikutaka hata kujipanikisha. Nilienda tu kufanya kwa kile ambacho nilikuwa nakifahamu na nilichokuwa nafanyia kama sehemu tu ya kusoma kwangu kwa kawaida na kuongeza maarifa.
Sawa, na michuano hii kwenye tasnia yako ya habari ilibadilisha maisha kiasi gani kwenye tasnia ya habari?
Oh, that is a turning point. Kama nitakuwa mkweli, nafikiri ndo kila kitu kilibadilikia pale. Kuanzia social media, kuanza kuzitumia social media. Mi nilikuwa na Instagram though sikuwahi kuwa mtu wa mitandao before.
Ndio.
Watu wengi ambao nimeskuli nao, lakini pia wale ambao wananifahamu before wanajua mimi sikuwahi kuwa mtu wa mitandao sana. Nilikuwa ni Facebook, napenda sana kusoma vitu Facebook, lakini sikuwa mtumiaji mzuri sana wa mitandao. Labda na post tu vitu vyangu, lakini sio sehemu ambayo nilikuwa na enjoy sana kwamba naweza nikawa na interaction kubwa ya watu na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini pia imeniongezea income at some points na siwezi kupuuza hata kidogo. Imenipa endorsements ama madeal kadhaa ya kibiashara na imenitengenezea pia at least kufahamiana na watu. Imenipa familia kubwa sana ya watu ambao pengine sikuwahi hata kudream kukutana nao, sikuwahi kudream kuonana nao.
Ndio.
I'm so thankful about that. Na imenifungulia pia opportunities kadhaa ambazo mpaka leo bado zinaishi na zinaendelea kufanya kazi. So I'm so thankful about that.